Kuna hii ndoto ya kuota jua. Unaweza ukawa umeota jua limekuwa jekundu sana, au unaota idadi ya majua, kuna jua moja, mawili. Mwingine anaweza kaota jua limeshikana na mwezi, ile tunasema kupatwa kwa jua. Sasa hii huwa ni taarifa kwa habari ya baba mzazi. Jua huwa linawakilisha baba mzazi, na ndoto hii aliwahi kuota mtu anaitwa Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile 37 mstari wa 9, Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Mwezi ilikuwa ni mama yake, jua ilikuwa ni baba yake. Na hii ndoto alifasili yeye mwenyewe Yusufu, ambaye ndio mfasili wa ndoto. Ukiona jua limekuwa jekundu, unapewa taarifa ya maradhi ya baba yako mzazi. Ukiona jua limeshikana na mwezi, ni taarifa juu ya mafarakano ya wazazi wako wawili. Huenda wakawa wameshatengana kabisa au mbeleni wako mbioni kuachana. Na kwa nini Mungu akuonyeshe hivyo? Anakuonyesha ili uweze kujitoa kwenye hizo madhabahu za kifamilia. Natamani kusikia kutoka kwako. Ni kweli uliota ndoto ya jua, lakini natamani unielezee hapa kwamba uliota hilo jua limefanyaje. Umeota idadi ya majua, jua jekundu, au ilikuwa ni mchana ghafla ikawa giza, jua likaondoka? Na hiyo ndoto nitakufasilia kulingana na wewe ulivyoota. Nasubiria komenti yako hapo, au unaweza ukachukua namba ya simu ukanitafuta. Hiyo namba inaonekana hapo ni ya kwangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.